Kuna ile andiko linasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Unatakiwa ujiulize ndugu katika Kristo, Mungu unayemwabudu ni nani? Yaani hivi vitu vitatu usipokuwa navyo makini, kama umekosea hata kimoja, utaweza kuingia mbinguni. Cha kwanza. Cha pili, imani moja. Kuna watu wanasema mimi niache na imani yangu ninavyoamini hivi na hivi. Ndugu katika Kristo, imani ni moja. Imani ni neno la Mungu na maana ya maandiko ambayo ndo hili neno la Mungu anatoa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu hajagawanyika. Ni huyo huyo mmoja aliyekuwepo kwangu ndio yupo kwa mwingine. Ni huyo huyo Bwana Yesu Kristo. Ni huyo huyo ambaye analeta tafsiri ya maandiko ya neno lake, kwa sababu neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Ukiamini vinginevyo na maana ile ambayo ameileta Roho Mtakatifu, tambua utaishia motoni. Anza kujikagua. Batizo. Umebatizwa ubatizo gani ndugu katika Kristo? Siku hizi watu wanajiita watakatifu, wamebatizwa tu, yaani hawafatizi neno linasemaje, Roho Mtakatifu anawashuhudiaje? Ubatizo ambao sio sahihi utakufanya uende katika ziwa la moto. Usiseme tu mimi ni mtakatifu, nikifa naenda mbinguni, kumbe hata Bwana Yesu Kristo hakujui. Hata katika kitabu cha Mwanakondoo hujaandikwa. Mtume Paulo anawaonya watakatifu kwamba tuipiganie ile imani. Wapo watu makafiri wamejipenyeza kwa siri. Hawa watu kazi yao ni kuleta uongo. Yaani wako pale, wao wameshaandikiwa hukumu, watahukumiwa tu. Mkini mahali unapoabudia wapo hawa makafiri, wapo hawa watu kazi yao ni kupotosha. Mtu anajiita naye mtakatifu uko naye, lakini anakuambia kwani kuangalia mpira kuna shida gani? Yaani unachokiamini wewe, Roho Mtakatifu amekukataza kwamba utakiwi kuwa mshabiki wa mpira, utakiwi kubeti, utakiwi kusuka nywele, utakiwi kujipamba, utakiwi kuangalia movie za kidunia, miziki ya kidunia, hutakiwi. Wanasubiri baada ya ibada, wanaenda sasa, wanafata watu makundi makundi. Kristo ni neno. Biblia inatuambia hivyo. Kwa hiyo kama mtu hukubali neno la Mungu, yani wewe unapinga, tambua hiyo ni roho ya ukafiri na utaishia katika ziwa la moto. Linda sana kwenye swala la ubatizo, kwenye swala la kuamini kile ambacho Roho Mtakatifu anakutafsiria, ulaji, uvaaji, namna ya kuenenda, shika sana. Wengi wamedondoka motoni na walikuwa watakatifu. Hawa watu wanatakiwa wanyamazishwe vinywa. Biblia inatuambia wafungwe vinywa vyao. Kwa hiyo ni maombi, tunatakiwa tuombe Roho Mtakatifu kama unaye atakufichulia kwamba huyu mtu nia yake sio njema. Ni kuomba na kuwanyamazisha, kuwafunga hivi vinywa ili wasiendelee kulitawanyisha kanisa. Yaani wewe mchungaji au mtu utaona huduma yako, watu wanatawanyika tu, watu hawaelewi. Yaani walianza vizuri lakini watu wanaanza kubadilika. Uvaaji wao unabadilika, ulaji wao unabadilika, wanaenda kinyume vile. Unashangaa watu wamepatwa na kitu gani, kumbe wapo makafiri wanawavuta vikundi vikundi na kuwadanganya. Unashangaa yule fulani mbona amerudia kufanya vitu fulani, hujui kumbe ni hawa makafiri hawakunyamazishwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.